Taifa la Tanzania likiendelea na maombolezo ya siku 21 ya kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hatimaye Mlimani TV imekutana na mkurugenzi wa Young Lawyer Foundation Jacob Mugendi, ambapo anasema kuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alithamini mchango wa vijana kwa kuwapatia nafasi mbalimbali za uongozi katika utawala wake.
Mchango mkubwa wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa vijana, kwanza tunaweza kuangalia jinsi gani ambavyo ameweza katika kipindi chake cha uongozi kuwaamini vijana. Kwa asilimia kubwa umeona kuna vijana wengi sana wamekuwa wameteuliwa katika nafasi ambazo pengine sio rahisi kuwaweza kuwa trusted kwa hali ya kawaida, lakini wameweza kuwa trusted vijana na wamepewa nafasi, na unaona pia performance ya vijana hawakumwangusha mheshimiwa. Sisi kama taasisi ya Young Lawyers Foundation tutamwenzi Mheshimiwa Magufuli kwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa bidii, tunafanya kazi kwa ubunifu, weledi na kuhakikisha kwamba tunamtanguliza pia Mungu mbele katika majukumu yetu ya kila siku. Kwa kama taasisi tutahakikisha kwamba tunashirikiana vyema na serikali kuhakikisha kwamba dira ya serikali inaweza kutimia na tunaweza kuwatumikia wananchi kwa hali na nguvu zaidi, na kuhakikisha kwamba basi tunaweza kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu mbele.
Kwa upande mwingine, Jacob Mugendi anasema kuwa vijana wanapaswa kumwenzi Dr. Magufuli kwa kuchapa kazi.
Ushauri wangu kwa vijana ni kumwenzi hayati Magufuli kwa kufanya kazi. Yeye alisisitiza na aliamini sana kwenye kumweka Mungu mbele na kufanya kazi kwa bidii. Unaona kwamba katika mifano yake halisia alikuwa hata kuna muda mwingine tunapata habari ya uteuzi au ya nini kutoka Ikulu usiku. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye kufanya kazi na alikuwa anaamini kwamba unaweza ukafanya kazi muda wote na kuwa tayari. Uzalendo, ametufundisha uzalendo na vijana inatakiwa tuwe wazalendo na kuchapa kazi na kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yetu, mali pamoja na vitu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki Tanzania kuwa navyo, kama hizi mali asili na vitu vingine, tuweze kuzilinda kwa hali yetu yote, kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba tunamwenzi hayati Magufuli kwa kuchapa kazi na kuamini kwamba Mungu yupo na kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka uzalendo katika majukumu yetu.
Hata hivyo, baadhi ya vijana waliofurahia utendaji kazi wa Dr. John Pombe Magufuli wanasema kuwa kamwe hawatasahau mchango wake katika taifa la Tanzania kwa kugusa kila idara.
Naitwa Bosco Frenki na kwa Mheshimiwa Magufuli marehemu hayati namuelezea kwa kuwa sisi vijana ametubeba sana, unaona, na kifo chake tunahuzunika sana vijana wengi, sababu yeye ndiye ametufanya sisi tuwe hapa, unaona, tunahuzunika sana na tena tunaendelea kuhuzunika sababu yeye ndiye ametubeba sisi wamachinga wote barabarani huko.
Kwa majina naitwa Yasini Ngesa Makanyamare, mkazi wa Kariakoo. Kiufupi ni kwamba mimi kama kijana nimeathirika sana kwa kifo cha rais wetu Magufuli, kwa sababu kwanza ametusaidia sana sisi kama vijana machinga, ametusaidia sana. Alikuwa anatuhamasisha tufanye kazi, japo ndio hivyo kulikuwa kunatokea yani tulikuwa tunafukuzwa tusifanye kazi, lakini yeye alikuwa anahamasisha vijana afanye kazi. Na kitu kingine kwamba rais wetu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anampenda kila mtu, alikuwa ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Kwa hiyo kifo chake kiufupi kimeumiza jamii nzima, kimeumiza Tanzania nzima.